Na mtazamaji, kwa mara nyingine yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua ameonekana kuweza kumshambulia rais mstaafu Uhuru Kenyatta akisema kwamba serikali ya handshake ndiyo iliweza kusababisha uchumi wa taifa la Kenya ukaweza kudorora. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba sasa Rais William Ruto ameweza kudhibiti uchumi wa taifa la Kenya. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba walichukua serikali wakati ambapo taifa la Kenya lilikuwa na deni la shilingi trilioni 9.6 ambayo ama pesa ambazo ziliweza kukopwa na serikali iliyopita. Na kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua amewataka Wakenya kuweza kutupilia mbali kelele za wapinzani na badala yake kumpatia Rais William Ruto kuweza kusaidia taifa la Kenya ili kuweza kuboresha uchumi wa nchi. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua mara kwa mara ameonekana kumshambulia rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye hapo anasema kwamba Uhuru ndiyo chanzo cha taifa la Kenya kuweza kuumia, kwani aliweza kukopa madeni chungu nzima wakati ambapo alikuwa anashirikiana na serikali ama serikali ya handshake ambapo inamhusisha kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako. Je, unafikiria kwamba Uhuru ndiye aliweza kusababishia taifa la Kenya kuwa na madeni ambayo yanazidi kuumiza taifa hili la Kenya, ama unafikiria kwamba haya ni maneno tu ambayo viongozi wa Kenya Kwanza wanayapanga ili kuweza kumharibia Uhuru Kenyatta jina? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.